Benchikha, kuna neno nataka kumwambia, maana tuna mechi nyingine pia hapa.
No, nafikiri kwa mechi ya kwanza ni ngumu sana kusema kile kilichotokea pale ni chote Benchikha.
Kweli ni yeye.
Nafikiri credit ambayo unaweza kumpa ni pengine kuingia kwenye vichwa vya wachezaji kwamba hebu tusahau vitu vyote vilivyotokea kabla ya mimi sijafika.
Ndio.
Kwa hapa ni clean slate, tunaanza upya, kila mtu anaenda kuifanya hii kazi yake kwa usahihi uwanjani. Na nafikiri kuna kazi nyingine ambayo inabidi anajua yeye mwenyewe kwa kile alichokiona, ameshajua na kundi la wachezaji la namna gani, wachezaji gani ambao anaweza akawaamini kwenda uwanjani na kufanya kazi yake vizuri. Nafikiri kitu ambacho natamani kwa kutoa rai pengine kwa mashabiki, sio mara zote kwamba kamera itakuwa inamchukua kocha, yani unauona uwanja, kinachotokea uwanjani na kocha pia kamera inamchukua, lakini pale ambapo ukiona kamera imepiga wide na kocha anaonekana, kinachoendelea uwanjani, natamani na mashabiki wao wanamwangalia na kocha reaction zake. Kuna namna ambavyo Benchikha hata ukiangalia reaction zake alikuwa anajua kabisa hapa bado kuna kazi nyingine ya kuifanya. Yani nani na nani ambaye naweza nikamtuma uwanjani akafanya exact kile ambacho ninachokihitaji. Nafikiri walifanya vizuri sana first half. Jwaneng walikuwa wajaribu sana kufanya build up kuanzia nyuma na katika muundo wao wa 3-1 mabeki walikuwa wanabaki watatu and then kulikuwa na holding midfielder mbele yao. Lakini jinsi Simba walivyokuwa wanaweka pressure kwenye mpira, na sio tu akina Saido na Baleke walikuwa wanaongezeka, kwa sababu ukiwa unafanya pressing ile ikiwa imegawanyika ni rahisi sana timu pinzani kupiga long balls alafu wakatoka. Kwa walichokuwa wakifanya Simba, wale wa juu wakisogea, basi Che Malone, Inonga, Kapombe, Zimbwe nayo wanasogea pia kwa juu.
Ndio.
Kwa ni kama vile uwanja walikuwa wanaubana, wanalazimisha Jwaneng Galaxy kupiga mipira mingi ya juu ambayo Inonga, Malone, sijui Kanute yote walikuwa wanaiwini wao. Kwa nafikiri bila mpira kuna element ambazo zili improve kutoka katika mechi zingine 3, 4, 5 zilizopita. Sehemu pekee nafikiri kwenye settled play, hata hii anaosema Nancy, Nasri hapa kwamba walikuwa wanaharakisha, nafikiri kuharakisha pia inatokea ni kwamba wanapokuwa wanavuka katikati ya mstari, yani kila kitu kinatokea kwa haraka. Nani ambaye anatakiwa awe na mpira, nani ambaye anatakiwa afanye runs, yani kila mtu alikuwa anahitaji mpira mguuni afu afanye maamuzi yeye mwenyewe. Na wakati muda mwingine mchezaji bora ni yule ambaye hagusi mpira, anayefanya movement sahihi au anaokaa kwenye position sahihi. Kwa na hata ukiangalia Simba walivyokuwa wanashambulia walikuwa naro sana, wanaubana uwanja. Kwa hiyo ilikuwa inawarahisisha hata fullback wa Jwaneng nao kubana, kuwa katika karibu sana na masenta back wao. Kwa hata space inakuwa finyu. Ila tukisema kwamba Simba pia walitakiwa wafunge goli, muda huo pia lazima tuwape credit Jwaneng Galaxy. Ile box defending yao, hasa wale masenta back wao wawili, mipira mingi sana ambayo ilikuwa inaanguka kwenye penalty box, mingi walikuwa wanaicheza kuliko ile michache ambayo walikuwa wanaikosa.
Ndio.
Kwa hiyo pia unawapa credit jinsi gani walivyokuwa wanazuia. Kuna muda unakaa afu unasema pengine ndio maana walivuna alama 3 dhidi ya Wydad kwa jinsi walivyokuwa wanazuia. Yani haikuwa ajabu. Kwa mtu anaweza labda akawa anawalalamikia hapa Simba kwa nini hawajavuna alama 3. Yes, ni kweli ukiwa kama mshabiki unahitaji zile alama 3. Lakini muda mwingine unamwangalia mpinzani jinsi alivyokuwa na defend. Kwenye 1v1 zile battle unaona jinsi gani walivyokuwa wana win mipambano mingi kuliko ile ambayo wanaipoteza. Simba walikuwa wakipiga cross kwenye penalty box, ma center back wao mipira mingi walikuwa wanaiokoa. Wakipiga mashuti blocks nyingi zilikuwa zinapatikana. And then yule golikipa wao Poku, jinsi gani alivyokuwa anaenda kukamata cross. Ukipiga cross anaenda kabisa, yani hata kama ilikuwa inaenda katika far post, unaona jinsi anavyoenda mpaka mwisho anakamata ile cross akiwa na mpira mguuni apaniki, jinsi gani anavyopiga mbele katika target ambayo ni sahihi. Kwa hiyo yes, kuna improvement, lakini improvement yenyewe ilitakiwa alama 3, kwa sababu kwenye hatua ya makundi unatamani uvune alama 3 kae sehemu sahihi.
Ni alama tu, sio maneno.
Yes, ila kuna yale mabadiliko ambayo yameonekana kutoka mechi 2-3 zilizopita na jinsi walivyocheza na Jwaneng Galaxy, lakini kwa standard ya Simba wanatamani iwe zaidi ya pale, kwa sababu ile sio standard ya Simba.
Ndio.
Na mimi nafikiri Benchikha pengine kule ndo anapotakiwa apeleke. Sio kazi rahisi kwa kocha. Mashabiki na wanachama waendelee kusupport timu, waendelee kumpa nafasi huyu kocha afanye kazi yake, kwa sababu sijui kama mimi nina rekodi sawa, ila sijui kama kuna mchezaji yoyote pale Benchikha amewahi kufanya naye kazi.